Tujipange vizuri, tujipange kwa maana ya kwamba kwanza tuwaombe wenzetu wa dini na mila ambao wawakilishi wao wako hapa watusaidie katika maeneo yao, katika shughuli zao za ibada na kadhalika, kuwaeleza wenzetu juu ya umuhimu wa kutoa taarifa, kwa sababu taarifa zikitolewa taarifa pungufu, maana yake serikali itatoa majibu pungufu. Kwa hiyo viongozi wetu wa dini tunawaomba sana, na viongozi wetu wa kimila, mtusaidie kwenye hilo, kwamba watu wetu waelewe, watambue umuhimu wa sensa, kwa sababu tunazo kata 20 na leo pia tumewaita watendaji pamoja, watendaji wa kata pamoja na watendaji wa vijiji na vitongoji, kwa maana ya wenyeviti pamoja na wenyeviti wa vijiji. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amedhamiria kuhakikisha kwamba nchi yetu ya Tanzania itakapofika 2030 basi kila kaya inayohitaji umeme, kila kijiji kinachohitaji umeme, kila kata inayohitaji umeme inapata umeme. Kila kata inakuwa na shule, kama ni ya sekondari, kama ni ya msingi, lakini inakuwa na madawati, inakuwa na vitabu, inakuwa na maabara, inakuwa na maji, inakuwa na sehemu za kulala, dormitories na kadhalika na kadhalika. Sasa haya hayawezi kuja bila kuwa na takwimu sahihi. Samia Suluhu Hassan we!
Kwa hiyo unaona ni jinsi gani umuhimu mkubwa kuhakikisha kwamba tunawashawishi na kuwaelimisha wananchi wetu juu ya kuhesabiwa. Haya maswali ni machache sana. Utaulizwa sijui unakaa wapi, unaishi wapi, umeanzaje kujenga nyumba hii, mita ya umeme, maji unalipeje, unatunzaje hali ya mazingira na kadhalika na kadhalika. Lakini ni jambo ambalo tukiwaambia wananchi wetu tukawashawishi vizuri, watapata mwamko mkubwa na watakwenda kukubaliana na sensa hii.
Sasa ni lazima sisi kama viongozi tutoe mchango wetu kuhakikisha kwamba wale wanaokusanya hizi taarifa wanakusanya taarifa za kweli na za viwango, ili maanake kwa maana hiyo tunamsaidia au tunaisaidia serikali kuwa na taarifa sahihi ili iweze kutoa maamuzi sahihi, kuwasaidia hawa makarani ili Monduli tutoe takwimu sahihi na zenye viwango, ili takwimu zile zikishaonekana ndipo itajulikana Monduli tupeleke shilingi ngapi. Tukipeleka takwimu ya uongo isiyo ya kweli, tutarajie yatafanyika pia maamuzi yasiyo sahihi dhidi yetu, na tusilalamike, maana yake hatukutoa mchango wetu ili zipatikane takwimu za kweli zitakazowezesha serikali kufanya maamuzi na kutuletea mahitaji yetu kulingana na matatizo tuliyo nayo.
Kuanzia tarehe 20 hao makarani wataripoti kwenye uongozi wa maeneo yao ya kazi, kwa maneno mengine kwa wenyeviti wa vijiji, kwa watendaji wa vijiji na kata na vitongoji, wataripoti huko.
Mkitutia aibu wanapokuja maafisa hawa, itaonekana sisi viongozi wa dini hatufanyi jambo la dini, si ndivyo viongozi? Mkao pole, mtoe taarifa. Mimi naongezea, hata kama kuna maswali 200 muyajibu. Mtu aliyosoma Qur'an, aliyosoma Biblia hawezi kushindwa kujibu maswali. Mtu aliyosoma Biblia, aliyomtambua Mwenyezi Mungu, maswali 100 ni maswali gani? Machache sana. Maswali yenyewe unaulizwa na watoto wangapi? Hata kama kuna wengine watoto wa pembeni pembeni, wewe wajibu tu watoe.
Mimi ni Laigwana, ni kutoka kata ya Silalei. Malaigwana ni wameunga mkono sensa. Kwa hiyo sisi tunaomba ushirikiano mkubwa.
Naamini wenyeviti wa vijiji wenzangu watakubaliana na mimi kwamba haya ni majukumu yetu ya kila siku ambayo tunayafanya huko kwenye vijiji. Hususan kwanza, anwani ya makazi tumetoa ushirikiano mkubwa. Naamini kwenye wilaya ya Monduli tuko vizuri na hakuna jambo ambalo litakuja bila kufika huku kwetu chini. Sisi ndio watendaji wakuu. Mkurugenzi hapa unatembea kifua mbele kwa ajili yetu sisi wenyeviti wa vijiji. Sisi wenyeviti wa vijiji na vitongoji kwa kushirikiana pia na chama la mabalozi tunafanya mambo makubwa kwa ajili ya kumsaidia Mama Samia Suluhu.